Wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Tujifunze na tutende, mfalme wa amani anakuja. Mfalme wa amani anakuja.
Naam, mtazamaji hujambo na karibu tena leo, ikiwa ni siku nyingine tunakutana kupitia Star TV Tanzania tayari kwa ajili ya kukuletea matangazo ya mkutano wa Injili ambayo kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tumekuwa tukikusogezea hapa pale tu inapotimia saa 1 kamili za usiku mpaka saa 2 kamili za usiku. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Kwenye lugha ya alama tunaye Sifora Ngandi. Mtazamaji karibu sana, tuweze kushiriki pamoja kuanzia sasa hivi mpaka pale utakapofikia tamati ya matangazo, na nafasi ya kuendelea kushiriki na sisi pia
Kupitia namba 0628 55 50 97. Tuma ujumbe wako mahali hapa nasi tutapata kusoma.
kupitia mitandao ya kijamii pia Facebook, Instagram, YouTube pamoja na Twitter. Unaweza ukapita huko na kuacha ujumbe wako, na yumkini matangazo haya yalikupita, basi endelea kufuatilia huko na tutaendelea kukuletea kile ambacho mwinjilisti Andrew Chikwanda atakuletea hapa sawa sawa kabisa na vile ambavyo amekuandalia. Basi karibu sana kuanzia sasa hivi tuweze kushiriki pamoja. Utaratibu wa leo Makrina utakuwaje?
Naam, siku ya leo tutafunguliwa na wimbo kutoka kwaya ya Gilgal Sekondari, wimbo unaosema Zakayo. Mara tu baada ya huo wimbo wataimba tena wimbo mwingine kwa ajili ya kufungua mkutano wetu wa leo.
Naam.
Wakimaliza tu basi Amosi Mgonzo atasimama mahali hapa kwa ajili ya kutoa ombi kwa ajili ya kumkaribisha mwinjilisti Andrew Chikwanda kwa ajili ya somo la leo linalosema nchi ya Shinari.
Asante sana. Basi mtazamaji karibu sana na utapata kupata huduma ya wimbo hapa. Unaitwa nini? Zakayo?
Ule wimbo unaitwa Zakayo.
Zakayo. Zakayo nakumbuka ndiye yule bwana mfupi mfupi yule.
Alipanda kwenye mti ili amuone Yesu.
Okay? Sawa sawa. Basi mtazamaji karibu sana uweze kushiriki na sisi mpaka tamati ya kipindi. Mimi naitwa Dickson, mwenzangu ni kwenye lugha ya alama tunaye Tresfora Ngandi.
Makrina Peter.
Karibu sana uweze kushiriki na sisi. Basi nimlete yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kufungua mkutano kwa maombi. Karibu sana.
Tuombe. Nasema asante Mungu wetu kwa wema wako na baraka zako mpaka asubuhi njema. Wana wako na binti zako tunakuja mbele zako kwa ajili ya ibada hii ya asubuhi ambayo ni mahubiri mbele zako. Tunaomba uwepo wako pamoja na mwinjilisti wetu, kamlinde, kamuongoze, kampatie hekima yale ambayo atayanena yaweze kutoka katika kinywa chako. Katusaidie na sisi wasikilizaji kwa yale ambayo tutayasikia, katusaidie Mungu tuweze kubadilisha mienendo yetu na tuweze kuyafuata yale ambayo unahitaji. Katufanye kuwa wana wako, ukitusamee maovu yetu yote, kwani tunaomba na kushukuru, tunaamini utakuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Zakayo alikuwa mfupi sana, alitaka kumwone Mwokozi, akapanda mti ule mskamori. Yesu Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa amani anakuja. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninawakaribisheni tena katika kipindi chetu hiki adimu, kipindi cha pekee ambapo tunajifunza neno la Mungu tukijiandaa kuja kwa Yesu mara ya pili. Wapendwa watazamaji wangu, Yesu anakuja. Sasa haya yote yanatuandaa ili kila mmoja ajiandae anapokuja Yesu awe mmojawapo atakayemlaki. Haleluya. Tulikuwa na somo zuri sana linahusu safina ya wokovu. Tuliangalia somo lile kwa upana wake, tukatambua kwamba Nuhu alipata rehema usoni pa Bwana na Mungu akamchagua ili aweze kuokoa yeye na familia yake, kujiokoa yeye na familia yake na wanyama. Mungu asahau viumbe vyake, alivichagua na venyewe ili viweze kuingia katika safina. Ni jambo jema sana. Na tukaangalia kwamba Nuhu, jina Nuhu linatokana na neno pumziko, na kwa sababu wazazi wake walikuwa wachaji wa Mungu, waliendelea kutunza maagizo ya Mungu ikiwepo na Sabato. Na hata Nuhu alipozaliwa siku ya saba ya juma wakampa jina Nuhu, maana yake pumziko au raha. Haleluya, haleluya. Wapendwa watazamaji wangu, tulijifunza mambo mengi ndani yake yanayohusu kwa nini Nuhu alikuwa ni mwenye haki. Ni kwa sababu alitunza sheria za Mungu, alitunza maagizo ya Mungu, alitunza neno la Mungu. Na ndiyo maana Biblia inasema alikuwa ni mwenye haki. Na tunaona Nuhu alimsikiliza sana Mungu wake kila anachomwambia, hata alipomwambia aweze kusimamia mradi mkubwa wa ujenzi wa safina. Safina ilikuwa si kitu kidogo, ilikuwa ni mradi mkubwa sana. Nuhu alisikia sauti hiyo ya Mungu wake na akaanza kufanya kazi hiyo kwa bidii mpaka kuimaliza. Haleluya! Kumbe kwa ujumla Nuhu alimpendeza Mungu, na ndivyo leo hii tunavyohitajika ili tuwe katika kundi la wenye haki kama Nuhu. Basi tuhakikishe kwamba tunatunza sheria za Mungu, amri za Mungu. Na bahati nzuri Yesu amekuja ulimwenguni ili aweze kutuokoa, na yeye anasema ukinipenda utazitii amri zangu. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, tukihitaji utakatifu, tukihitaji kuwa watu wa haki, basi tukubali kabisa kabisa kutunza amri za Mungu. Mpendwa mtazamaji wangu, ninakukaribishia tena katika somo la leo linahusu nchi ya Shinari. Wote tuseme nchi ya Shinari. Nchi ya Shinari. Basi wapendwa watazamaji wangu, kama tulivyoona kipindi kile gharika ilitokea, mamilioni ya watu waliangamia kwenye gharika kwa sababu ya kutotii maagizo ya Mungu na sheria. Maovu yalitapakaa katika dunia katika kipindi kile, yalitapakaa sana mpaka kiasi Mungu akasema, najuta kwa nini nimemuumba mwanadamu, kwa sababu amekengeuka, anafanya dhambi, amevunja sheria, amevunja maagizo zile, hata kanuni za asili zote zilivunjwa. Wapendwa watazamaji wangu, ndio maana gharika ilikuja na kuangamiza karibu mabilioni ya watu, walipona watu 8. Sasa baada ya hapo tunaona Nuhu na familia yake waliongezeka, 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 wakajaa, wakaanza kujaa. Na ndiyo maana Biblia inasema kwamba wakaanza kuondoka eneo lile ambalo wanakulia waliokuwa wanaishi, wakaanza kutafuta maeneo mengine ya kuishi. Kumbe nchi ya Shinari ni eneo liliyopo katika bonde la mto Frati katika nchi ya Babel. Babel. Unajua hata ile bustani ya Eden ilikuwa katika maeneo hayo hayo, si mbali katika maeneo hayo. Sasa na nchi ya Shinari anasema kwamba ilikuwa ni eneo liliyopo katika bonde la mto Frati katika nchi ya Babeli. Sasa wale wanadamu walioongezeka Walijitenga katika eneo ambalo Nuhu alikuwa akiishi, walitafuta na kukaa katika eneo hili la Shinari. Eneo la Shinari. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, tunaona jinsi gani wanadamu walivyoongezeka wakawa wengi. Sasa wanadamu hao walipoongezeka wakawa wanakubaliana kujenga mradi mmoja mkubwa sana wa mnara utakaofika mbinguni. Hayo ndio mawazo yao. Mawazo yao ni kujenga mnara mkubwa utakaofika mbinguni. Kumbuka si muda mrefu sana dunia ilikuwa imeangamia kwa gharika. Sasa wanadamu wameongezeka na wamekuwa wengi, wamefika mahala wanakubaliana kwamba tujenge mnara utakaofika mbinguni. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 11 mstari wa kwanza hadi wa pili, anasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi moja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakakaa huko. Kumbe hawa watu walipoongezeka wakaenda kukaa katika eneo la Shinari, wakakaa kule. Na kutokana na hilo watu kwa sababu wameongezeka wakaamua kujenga mji mkubwa ambao wataishi mahali pale wasitawanyike. Na katika kitabu cha Mwanzo 11 mstari wa 4 anazungumza katika Mwanzo 11 mstari wa 4 anasema, wakasema haya na tujijenge. Angalia sentensi hii, anasema na tujijenge mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina. Hawa wanadamu wamekubaliana katika makubaliano hayo kwamba tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi. Haleluya, haleluya. Hawa watu wamefika mahala katika ile Shinari, katika bonde lile la Shinari la mto wa Frati, wanaamua kwamba wajenge mnara, wajenge mji utakaofika, mnara huo utafika mpaka mbinguni. Ni project kubwa sana, ni mradi mmoja mkubwa sana ambao katika enzi hizo ulionekana ni mradi mkubwa sana, lakini wanadamu hawa walikuwa wameamua. Hata Mungu mwenyewe anasema watu hawa wameamua na hawatazuilika, wataujenga huo mji, wataujenga mnara huo, utafika mbinguni. Sasa hebu tuangalie tatizo lililokuwepo kuhusiana na mradi huu mkubwa wa kujenga mnara wa kufika mbinguni. Tatizo lake ni nini? Na hili linaweza kutupa picha katika kizazi chetu hiki. Mwanzo 11 mstari wa 4 hadi wa 6 anasema, wakasema haya na tujijengee mji na mnara. Kuna maneno ambayo yanazungumzwa, tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi. Bwana akashuka ili auone mji na mnara uliokuwa wakiujenga wanadamu. Mstari wa 6 anasema, Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Unajua Mungu aliona akapima akasema hawa wanadamu kweli wataujenga huo mji na watajenga mnara huo. Sasa tatizo ni nini? Tatizo la kujenga mnara kufika mbinguni. Mbona leo watu wanajenga magorofa yanafika angani? Wanajenga miji mikubwa sana ambayo ni ya kushangaza sana. Sasa tatizo ni nini? Angalia neno hili, tujijengee mji. Tujijengee mji. Maana yake ni kama wenyewe walijiamulia, hawakumuhusisha Mungu katika mradi wao huu mkubwa. Mungu walimweka kando, Mungu walimweka pembeni, bali kwa maamuzi yao, kwa akili zao, kwa fahamu zao, wakasema tutafanya hivi sisi kama sisi. Mungu ni nini? Hawakutaka kumuhusisha.
Wapendwa watazamaji wangu, na ndiyo maana katika kitabu cha Zaburi 127 mstari wa kwanza hadi wa pili anasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu, yeye humpa mpenzi wake usingizi. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua wapendwa watazamaji wangu, Mungu asipohusishwa katika mipango yetu, katika shughuli zetu, katika kazi zetu, tukamweka Mungu kando, tukajitegemea sisi wenyewe kwa akili zetu, kazi hiyo, mradi huo, utajiri huo, mafanikio hayo hayana maana kabisa. Haleluya, hayana maana kabisa. Na ndiyo maana Mungu anasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijenga wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu, yeye humpa mpenzi wake usingizi. Wapendwa watazamaji wangu, watu wengi leo hii wamemweka Mungu kando katika maisha yao. Hii ni hatari kubwa sana. Na ndio maana anaamuka asubuhi, hana haja ya kumwomba Mungu, kumshukuru Mungu, kumsihi Mungu aongoze maisha yake. Watu wanajitegemea na watu wanasema kwamba sisi tuna shughuli nyingi, hatuna haja ya kusali, hatuna haja ya kumwomba Mungu, hatuna haja ya kumhusisha Mungu huyo. Pendwa mtazamaji wangu, watu wengi wameacha miradi yao ikielea katikati. Ikielea katikati. Na ndio maana hata mtu mmoja anasema alipokuwa amevuna mashamba yake ameweka katika ghala, Yesu anasema amejaza, akasema sasa ni kula na kunywa. Hakumhusisha Mungu katika njia zake, na matokeo yake Mungu akasema leo hii wanataka roho yako, na kweli akafa. Mali ile itakuwa ni ya nani? Shughuli zile zitakuwa ni za nani? Unaona, haya yote haya kwa sababu adui anapandikiza ndani ya moyo wa mtu, anapandikiza katika akili ya mtu kudharau mambo yanayohusu uhusiano wa yeye na Mungu wake. Mpendwa mtazamaji wangu, Mungu atusaidie sana. Lakini pia tunaangalia jambo lingine, kilele chake kifike mbinguni. Manake mnara huo ujengwe ufike mpaka mbinguni. Katika kitabu cha Isaya 14 pale mstari wa 13 hadi wa 14, unajua tabia ya kusema kwamba nataka nijenge mnara huu ufike mbinguni ni mawazo ambayo shetani aliyokuwa nayo. Sasa yale mawazo yake mabaya anayahamisha kwa mwanadamu. Mwanadamu anatekeleza yale shetani aliyopandikiza kwenye akili yake. Na ndio maana mawazo ya shetani wakati anaasi katika kitabu cha Isaya 14 pale mstari wa 13 hadi 14 anasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu katika mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Hayo ni mawazo ya shetani. Hayo ni mawazo ya shetani. Anasema nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Mawazo hayo ya shetani ameyahamisha, wapendwa watazamaji wangu, kwa mwanadamu, ili na sisi tujifanye sawasawa na miungu, sawasawa na Mungu. Tujifanye sawasawa na Mungu. Na ndio maana wale watu ambao walijenga mnara wa Babeli walikuwa na mawazo hayo, wanasema sasa na sisi tunajenga mnara huu uweze kufika mbinguni, tufanane na yeye aliye juu. Watu wengi wanatafuta mafanikio, wanatafuta mafanikio, wanatafuta utajiri, wanatafuta umaarufu ili waweze kufanana na Mungu, ili waweze kuabudiwa, ili waweze kusujudiwa. Unajua, anayestahili kusujudiwa, anayestahili kuabudiwa ni Mungu mwenyewe. Lakini leo hii, ndugu zangu wapendwa, watu wengi sana sana sana, masikini kwa matajiri, wasomi na wasio wasomi, wote wanatafuta umaarufu ili waabudiwe, Ili waheshimiwe, ili watukuzwe, ili waonekane wenyewe ni tofauti na wanadamu wenzao. Haya yote ni mawazo ambayo shetani anapandikiza kwenye akili za watu ili watu watafute ibada, watafute kuabudiwa. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Hizo zote ni hila za shetani ambazo anazifanya katika ulimwengu huu. Wapendwa watazamaji, Mungu ni Mungu peke yake anayestahili kuabudiwa, kupewa heshima, kutukuzwa, kufanyiwa ibada. Na haya yote yameingia mpaka ndani ya makanisa. Yameingia ndani ya makanisa. Watu wanapenda kuabudiwa. Utashangaa waumini kazi yao ni kumwoshea nguo mchungaji wao. Yote hii ni kutafuta kuabudiwa. Yote hii ni kutafuta kuabudiwa. Kama mimi ni mchungaji, nimeoa, nina watoto, nina mfanyakazi, hao kwa nini wasinisaidie katika shughuli mbalimbali? Lakini kwa ajili ya kutaka utukufu na kuheshimiwa na kuabudiwa, watu wanatafuta mambo yao, na matokeo yake watu wanatafuta kuheshimiwa sana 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 sana. Mpendwa mtazamaji wangu, hata utaangalia historia ya kanisa, watu waliojiita wenyewe ni maaskofu wakubwa walitafuta kuheshimiwa. Unajua hata Martin Luther alisema ni upumbavu huu kumheshimu mwanadamu mwenzako, kumpigia magoti na kumsujudia, kwenda kwa miguu, eti unakwenda kumwabudu yeye. Unajua wanadamu wamepokea mawazo ya shetani ili wapate kuheshimiwa, kana kwao wao ni miungu. Mpaka wengine wamefika wanajiita Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu. Ona haya yote haya. Kujiita Baba Mtakatifu au kujiita wewe ni Mungu mtakatifu, wewe unatafuta kuabudiwa, wewe unatafuta kuheshimiwa, watu wakuone kwamba wewe kweli ni Mungu. Hayo yote ni mawazo ya shetani ameyahamisha kwa wanadamu, na ndio maana tunajifanya miungu, na ndio maana tunajiita Baba Mtakatifu, na ndio maana tunajiita mtakatifu fulani. Yote haya ni kutafuta kuheshimiwa. Hizo ni roho za mashetani ambazo zimepandikiza mawazo hayo hayo kwa wanadamu. Kwa sababu wapendwa watazamaji wangu, unajua hakuna anayeweza kusema mimi ni Baba Mtakatifu isipokuwa ni Mungu mwenyewe. Biblia inasema Mungu peke yake ni mtakatifu. Lakini kwa sababu mawazo hayo ambayo shetani amepandikiza ndani ya watu, anasema nipande nifanane na yeye aliye juu, nijitengenezee jina. Na ndio maana tujifanyie jina. Isaya 14 mstari 14, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Sisi ni wanadamu, sisi ni ndugu, Baba yetu ni mmoja aliyoko mbinguni, anayestahili ibada, anayestahili kuheshimiwa. Sisi ni watendakazi, sisi ni watumwa tu tusio na faida. Sisi ni watumwa tu tusio na faida. Kumbe hatustahili kujiinua mpaka kutaka kufanana na Mungu. Ndio maana haya maneno yanakuja. Unajua mpendwa mtazamaji wangu, hali ya namna hii tunaiona katika kitabu cha Matendo 12 mstari wa 21. Watu waliokuwa wakitafuta kuheshimiwa na kuabudiwa, mwisho wake ulikuwa wapi? Haya yote ni mafundisho kwetu. Haya yote ni mafundisho kwetu. Katika kitabu cha Matendo 12 mstari wa 21 hadi 23 anasema hivi: basi siku moja iliyoazimiwa, Herodi akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Huyu alikuwa ni Herodi. Yeye aliposimama amekaa kwenye kiti chake cha enzi kama mfalme, akaanza kutoa hotuba, watu wamejaa wanamsikiliza. Hotuba ile ili kuonyesha kwamba yeye kweli hotuba yake ilikuwa ni nzuri. Watu wakasema si mwanadamu huyu, ni Mungu. Yeye badala ya kusema jamani, mimi sio Mungu, mimi sio Mungu, yuko Mungu muumba wa mbingu na nchi. Na yeye kichwa, badala yake kichwa kikawa kikubwa, Akasema kweli wananisema mimi sawa sawa na Mungu, mimi kweli ninafaa. Ndani moyo wake ukainuka. Malaika akasema mpumbavu wewe, akapigwa pale pale na kufa. Hatuwezi sisi kujifananisha na Mungu kamwe, kwa sababu Mungu ni muumbaji wetu, mwokozi wetu, mfalme wetu. Yeye ndiye aliyeumba vitu vyote, ndiye anayestahili heshima, anayestahili kutukuzwa, anayestahili kuabudiwa. Haleluya! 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 Bwana asifiwe sana. Sasa haya maneno yatufundishe. Ndivyo watu wa Shinari, watu wa Babeli walipokuwa wamejenga mnara, wanasema tufanane na yeye aliye juu, aliye juu. Pendwa mtazamaji wangu, pia ukisoma katika Matendo 4 mstari wa 12 anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Jina pekee la Yesu ndilo sisi wanadamu tunapaswa kuokolewa, hakuna jina jingine. Watu wa Shinari, watu wa Babeli walisema kwamba tujifanyie jina, tujifanyie jina. Jina pekee ambalo linapaswa sisi wanadamu kuokolewa kwalo ni jina la Yesu. Haleluya, haleluya! Jina pekee. Tunapoomba kwa jina la Yesu atatusikia, atatusaidia, atatupa msaada. Jina pekee, jina la Yesu. Anasema kwamba wale wote watakaomwamini na kumwamini hawatapotea, bali watapata uzima wa milele. Kupitia jina la Yesu. Anasema kwamba Biblia inatuhakikishia kwamba yeye ndiye njia na uzima. Amwaminie yeye, akimwamini yeye, hajapokufa ataishi. Haleluya! Huyu ndiye atakayeturejeshea uhai, huyu ndiye pekee atakayetupa uzima wanadamu. Na ndio maana jina lake ni kuu, jina lenye heshima, jina ambalo malaika na viumbe wote na sayari zote linaheshimu, kwa sababu ni jina pekee ambalo wanadamu wenye dhambi wanapomwamini wanaokolewa. Haleluya! Kumbe hatuna jina jingine ambalo mwanadamu anapaswa kuokolewa nalo. Lakini wapendwa watazamaji wangu, tabia ya shetani ni kuhamisha utukufu wa Mungu na kuwapa kitu watu wengine. Kwa mfano, watu wengi wanasema tunaweza kuokolewa tunapoomba kupitia jina la Yosefu. Hapana, Yosefu ni mwanadamu kama sisi. Hatuwezi kuomba kupitia jina la Maria. Maria alikuwa ni mama tu ambaye Kristo alipitia kule. Mapenzi ya Mungu yaliona kwamba kupitia kwa Maria Yesu Kristo aweze kuzaliwa. Ni kweli Maria alikuwa ni mtakatifu, ni mtakatifu tena mtakatifu sana, kwa sababu Mungu alimchagua. Lakini hatuwezi kuomba kupitia Maria. Haleluya! Haleluya! Kuna jina pekee, jina la Yesu Kristo, ambao mwanadamu akilitumaini, akiliangalia, akilitazama ataokolewa. Haleluya! Unajua katika kitabu kile cha Yohana 3 mstari wa 16 anasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kukimwamini Yesu, jina kuu, jina pekee ambalo Mungu kupitia yeye wanadamu wote tutapata kuokolewa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Haleluya! Kumbe ni jina pekee, hatuna jina jingine. Watu wa Shinari walisema kwamba tujifanyie jina, tujifanyie jina. Jina ambalo kama liko nje ya Yesu, hilo sio jina, na hatuwezi kuokolewa kupitia majina bandia, bali ni kupitia jina la Yesu Kristo peke yake. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anasema hivi pia katika kitabu kile, anasema katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26 hadi 28. Anasema nini? Unajua hapa maneno yanayokuja katika yanayohusianishwa na hii ni yale anasema tusitawanyike. Unajua wale watu walisema tusitawanyike.
Tukae mahali pamoja katika mji huu, tuzaliane tu hapa hapa. Hayo ndio mawazo ya watu wa Shinari, watu wa Babeli. Wanasema kwamba tusitawanyike, tuendelee kuishi hapa hapa. Hayo ni maneno kinyume na maneno ya Mungu. Kinyume na maneno ya Mungu. Unajua shetani daima amekuwa akisema maneno kinyume na Mungu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba atanena kinyume cha yule aliye juu. Ukisoma katika kitabu cha Danieli 7 mstari wa 25, atanena kinyume chake aliye juu. Atabadili kubadili majira na sheria. Sasa kinyume namna gani? Angalia katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26 na 28, alafu linganisha na maneno ambayo hawa watu wa Shinari, hawa watu wa Babeli wanasema kwamba tujikusanye mahali pamoja, tusitawanyike juu ya nchi. Lakini Mungu anasema hivi, Mungu anasema hivi katika kitabu hicho, anasema Mungu akasema, ukisoma Mwanzo 1 mstari wa 26 hadi 28, anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, mstari wa 27, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 28, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kutiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Haleluya. Haleluya. Mungu anasema mkaijaze nchi, mkaijaze nchi na kutiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai. Maana yake kupitia uzao wanadamu waweze kuzaliana, kuzaliana, kuzaliana na kuijaza nchi. Si kama vile watu wa Shinari ambavyo walisema kwamba tusitawanyike, lakini maneno ya Mungu, mkaijaze nchi yote. Unajua shetani daima anakwenda kinyume na Mungu. Anakwenda kinyume na Mungu. Unajua Mungu ametupa. Unajua Mungu hata uzao Mungu anaulinda sana. Wapendwa watazamaji wangu, Mungu anaulinda uzao. Mungu anaulinda uzao. Usiseme bwana mimi nikizaa watoto watano basi maisha yatakuwa magumu. Hujui baraka ambazo Mungu atakuletea kwa ajili ya watoto hao unaoona wameongezeka. Watu wengi wamekuwa na mashaka kwamba nikiwa na watoto wengi basi maisha yatayumba sana. Wapendwa watazamaji, kama kujifungia mibaraka tunajifungia sisi wenyewe, kwa sababu milango ya mibaraka iko kwa Mungu mwenyewe. Anapokuona na kuwa na mtoto mmoja, Mungu anakuletea baraka. Unapokuwa mtoto wa pili, Mungu anakuletea baraka. Unapokuwa na mtoto wa tatu, wa nne, anakuletea mibaraka kupitia hao watoto. Haleluya! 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 Sasa shetani anaogopa sana kwamba wanadamu wakiongezeka Mungu atajaza mibaraka. Wapendwa watazamaji wangu, ndio maana nasema msitawanyike. Anazuia uzao, anazuia talanta ambazo Mungu ameziwekeza kupitia uzao, anazuia kalama ambazo Mungu ameziwekeza kupitia uzao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haya maneno, wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie ni maneno ya Mungu mwenyewe, kwa sababu anatuhitaji tuwe waangalifu sana katika maagizo yako, tuwe waangalifu sana katika neno lake, kwa sababu shetani anapita humo humo, anapita humo, anakwenda kinyume. Mungu anasema muijaze nchi, mkaitawale, lakini shetani anasema hapana, nyinyi mtakuwa mahali hapa hapa, msiongezeke. Msiongezeke. Unajua jinsi watu wanavyoongezeka, kalama mbalimbali zinaongezeka, talanta mbalimbali zinaongezeka, vipawa mbalimbali vinaongezeka, na watu wanakuwa na ubunifu wa kila aina na kila sehemu. Haleluya! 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 Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, tunapoyaangalia haya, Mungu hakupendezwa na uasi huu. Unajua Babeli imekuwa ni chimbuko kubwa la uasi.
Na ndio maana Biblia imetaja Babeli, Babeli, Babeli. Ni kwa sababu uasi huo unatoka katika mnara unaoitwa mnara wa Babeli katika bonde la Shinari. Uasi huo umeendelea kukumbatiwa na shetani anaendelea kupandikiza maasi kwa wanadamu. Wapendwa watazamaji wangu, tunawakaribisheni sana, tuwe waangalifu sana. Mungu anapotuambia yale tuyazingatie, yale tuyafuate, yale tuyakubali ndani ya mioyo yetu, kwa sababu ndiyo sehemu yetu ya maisha. Na Mungu hakupendezwa na uasi huu. Mungu hakupendezwa na uasi huu. Ukisoma Mwanzo 11 mstari wa 5 hadi wa 9, anasema hivi: Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Mstari wa 7, haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno yao wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Wapendwa watazamaji wangu, tunapomalizia sehemu hii, tutambue kwamba Mungu usipomuhusisha kazi yako ni bure. Usipomuhusisha Mungu katika mipango yako, katika familia yako, kazi zako ni bure. Unajua, ndio maana tulisema kwamba jamani, kama familia, kama baba na mama, tuwe na ibada katika nyumba zetu. Kwa sababu gani? Tunamkaribisha Roho wa Mungu, tunamkaribisha Yesu, tunamkaribisha Mungu wetu katika familia, na yeye atanyosha mapito yetu, atanyosha shughuli zetu, atanyosha kazi zetu, atatupa akili, atatupa ushauri, atatupa maagizo, atasema pita njia hii, pita njia hii. Ni kwa sababu tumeamua kumkaribisha Mungu katika maisha yetu. Lakini tunapojitegemea, biashara zetu hazitakuwa na maana, shughuli zetu za maofisini hazitakuwa na maana, kazi zozote zile au ni kilimo hazitakuwa na maana, kwa sababu tumemweka Mungu kando. Mungu ndiye muumbaji wetu. Unajua, tangu mwanzo Mungu alikuwa akipenda sana kuishi pamoja na wanadamu. Hata Adamu alipoumbwa na kuwekwa katika bustani ile ya Eden, ilikuwa kila jioni Mungu anakwenda kuzungumza na Adamu uso kwa uso. Kwa sababu gani? Mungu anapenda kuishi na binadamu, anapenda kushauriana. Unajua alivyotuumba, anataka akupe ushauri ulio bora ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Kwa sababu Mungu hapendi mwanadamu ahuzunike, aishi katika maisha ya umaskini, aishi katika maisha duni, maisha ambayo hayafai. Lakini wapendwa watazamaji wangu, tunapomkaribisha Kristo kupitia Roho wake Mtakatifu, anatupa ushauri, anatupa maelekezo, anatupa la kufanya, anatuepusha na mabaya. Hata miradi yetu itakuwa na maana, hata biashara zetu zitakuwa na maana, kila kitu tunachokifanya kitakuwa na maana, kwa sababu kitampa Mungu utukufu. Na tunamhusishaje Mungu? Katika ibada, katika sadaka zetu, katika zaka zetu. Vyote hivi tunavitoa ni kwa sababu tunasema Mungu ndiye mpaji, Mungu ndiye muumbaji. Sisi kama wanadamu tumekabidhiwa tu. Kumbe lazima tumheshimu Mungu wetu kwa mali zetu, kwa shughuli zetu. Kamwe mwanadamu usiseme mimi niko bize, usifanye ibada. Kamwe mwanadamu usifanye hivyo ukasema mimi Bwana nina shughuli nyingi, siendi kanisani. Hayo yote unajitegemea wewe mwenyewe, na mwisho wake ni mbaya. Mwisho wake ni mbaya. Kumbe wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, kwa sababu haya yote yapo kwa ajili ya kutufundisha, na tunaendelea kujifunza katika kitabu cha Mwanzo. Utagundua kuna mambo mengi ambayo sisi kama wanadamu tukiyazingatia tutajiponya nafsi zetu. Unajua tunaishi katika siku za mwisho. Tunaishi katika siku za mwisho, kipindi hiki cha Laodikia. Sasa maneno yanayopatikana katika kitabu cha Mwanzo yatusaidie sasa kutengeneza njia iliyo sahihi. Kamwe tusijiinue, Kamwe tusijifanye miungu, tusitafute sifa za Mungu zikahamia kwetu. Hizo ni hila za shetani, kama alivyopandikiza mawazo hayo kwa watu wa Shinari, kwa watu wa Babeli, na hayo yote wakajitenga na Mungu wao. Hata ule mradi ambao walitegemea kwamba wangeujenga ukavurugika, ukavurugika. Hata wewe unapofanya kitu fulani unasema jamani, kwa nini mambo hayaendi? Wakati mwingine hatumuhusishi Mungu katika mipango yetu, na Mungu anakuacha, na Mungu anakuacha, shughuli zako zote zinavurugika, zinavurugika. Baada ya kufanya kitu kilicho cha haki, kizuri, unafanya kitu kilicho kibaya, ili mradi huo uweze kuharibika na biashara hiyo iweze kufa. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, umuhusishe Mungu katika kila jambo. Katika kila jambo muhusishe Yesu. Hata wazo unaloliona dogo muhusishe Yesu, kwamba Yesu, angalia, nategemea kuweka bustani yangu mahali hapa, nataka nipande nyanya, naomba Bwana unisaidie, ukabariki mradi wangu, ukanisaidie, unipe akili ya kuweza kufanya huu mradi wangu ukawe mzuri. Mungu anasikia. Anasema tangu lini mtoto akiomba jiwe atapewa, akiomba mkate atapewa jiwe, akiomba samaki atapewa nyoka? Tangu lini? Kumbe kama sisi wanadamu tunatoa vitu vilivyo vyema kwa ajili ya watoto wetu, je, Mungu aliye wa mbinguni hawezi kuwapatia vitu vilivyo vizuri? Tumuhusishe Mungu wetu kwa kila jambo katika shughuli zako. Unapokwenda kazini, tangulia kumwomba Mungu, kusema Baba, nakuomba uniongoze katika safari yangu. Ninakwenda kazini, unibarikie kazi zangu na shughuli zangu. Wewe una maana sana. Hayo maneno yanakwenda katika kiti cha enzi cha Mungu, na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Wangapi wanasema Yesu nisaidie, nikuhusishe wewe katika shughuli zangu zote? Mungu awabariki sana. Naomba tusimame tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Baba kwa upendo wako mkubwa. Tunaona jinsi gani mradi ule mkubwa ambao wanadamu walijitegemea wenyewe katika akili zao kujenga mnara ule, lakini kwa sababu hawakukuhusisha wewe, mradi ule ukavurugika. Leo hii Baba, tusaidie sisi kwa kila jambo, kwa sababu wewe ndiye muumbaji wetu, hakuna mwingine. Tunakuomba Baba, tukikukaribisha ndani ya mioyo yetu, ili kila jambo tulifanyalo Bwana wewe ukaweke mkono wako. Asante Yesu kwa kupata neno hilo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.
Usiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa amani anakuja. Basi kwa namna hiyo ndivyo ambavyo mwinjilisti Andrew Chikwanda ametoka hivi punde akihitimisha somo hili la siku ya leo. Makrina?
Naam, tumeambiwa kwamba tusipomhusisha Mungu katika kazi zetu, kazi zetu zote zinakuwa sawa sawa na bure. Sawa sawa na wale watu waliojenga mnara wa Babeli.
Naam, naam.
Kila kitu kilitawanyika.
Asante. Hii ni kumaanisha kwamba pasipo yeye basi hakuna lolote linawezekana, sivyo?
Naam.
Basi mtazamaji, una cha kujifunza hapo, na nikusihi tuendelea kufuatilia matangazo haya kupitia Star TV Tanzania. Ni kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili saa 1 mpaka saa 2 kamili usiku. Kuna la ziada pengine kabla tujakimbia?
Naam, mtazamaji unaweza kuendelea kututumia ujumbe wako kupitia nambari 0628555097 nasi tutapata kusoma mahali hapa.
Ujumbe wako ni mwingi kweli kweli, unaendelea kumiminika hapa nikiutizama, na kutokana na muda sio rafiki, basi nikukumbushe tu kwamba nitaendelea kusoma ujumbe wako kadri muda utakavyoruhusu katika vipindi vingine. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Kwenye lugha alama tunaye Tresifora Ngandi. Mtazamaji, tunafikia tamati, ni kukaribisha katika vipindi vingine vijavyo. Kwa heri, hatuna la ziada. Usiku mwema.
Wito wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, Usiogope, twende kwake, anatukaribisha.